Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Kazimbaya Makwega aitikie wito wa kurudi haraka Lushoto kujibu tuhuma za upotevu wa shilingi milioni 300 kama alivyonaswa mapema leo na mtandao wetu akiwasili katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Lushoto. Hatua hii inafuatia agizo lililotolewa hivi karibuni na naibu waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara la kumtaka Makwega arudishwe haraka katika halmashauri ya Lushoto ambako awali alikuwa mkurugenzi kabla ya kuhamishiwa Mbozi kwa ajili ya kujibu tuhuma za upotevu wa fedha hizo ambazo zilitolewa kwa ajili ya upimaji wa viwanja katika shamba la mkonge la Mnazi.
Ndio maana waheshimiwa madiwani wanahangaika kwa sababu hiyo pesa ni nyingi. Na nimesikia kazi inafanyika kwa sababu watu ukifuatilia fuatilia wanapigiwa simu, wanatishwa kwamba bwana, hii jambo ni kubwa sana, lipo juu. Wewe na acha hiyo biashara. Mimi nashauri watumishi wa umma tuwe makini kwenye shughuli hizi ambazo tumeaminiwa. Zile hela zimechukuliwa chukuliwa. Kuna vitu vingi vya kuverify hapa ambavyo vina shida. Yaani kwanza ile speed yenyewe ya malipo ilikuwa speed yani supersonic speed. Sababu kuna mlungula huko mahali kuna mshiko. Speed ilikuwa sio ya kawaida. Sasa yafuatayo mimi ndio maelekezo yangu. Mkurugenzi wewe mweka hazina, nitaomba kuanzia leo awe pending. Achukuliwe hatua za kinidhamu. Alafu mambo mengine yatafuata baada ya kuletwa timu hapa ambayo ita verify. Lakini pia afisa manunuzi alitakiwa hii kampuni kabla ya kwenda kupewa tenda ajiridhishe. Project manager na yeye pia awajibishwe. Lakini pia naelekeza mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi hapa ambaye yuko Mbozi, natakiwa arudi aje ajibu hizi hoja zenye utata kwenye halmashauri ya Lushoto. Na tumeshakubaliana sisi TAMISEMI hatutaruhusu mtu afanye madhara mahali alafu aende kule. Kwa hiyo yule atarudishwa hapa mkurugenzi, alafu hii inamuelekeza haya mengine inamuelekeza mkurugenzi wa halmashauri, hili la mkurugenzi inamuelekeza katibu mkuu wa TAMISEMI.